Usiku wa deni haukawii kukucha, zikiwa zimebaki siku kadhaa tu kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la kimataifa la usiku wa mabingwa. Miamba ikienda kuonyeshana ubingwa huko jijini Arusha katika ukumbi wa AICC huko tarehe 26 Disemba 2022. Tunakuletea mwendelezo wa mabondia ambao watapanda ulingoni katika pambano hilo. Leo tupo huku Gongo la Mboto Ulongoni huku na tumekuja kupiga story na Haidari Mchanjo, ataweza kuzungumza amejiandaje kuelekea kwenye pambano hilo. Kumbuka mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na kule Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Nyuma yangu yupo Haidari, twende tukamsikilize, wala usiondoke.
Nipo hapa Haidari Mchanjo. Kwanza nikipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na akatuumba sisi viumbe vyake tukaishi kwenye hii dunia, na nikipenda kupeleka shukrani nyingi sana kwa mamangu mzazi Bi Aisha popote alipo, na shukrani nyingi sana nikipenda kuzipeleka kwa kocha wangu mlezi Ali Mazimbo au kocha Mazimbo, nadhani wanamfahamu kwenye tasnia ya ngumi, hakuna asimfahamu. Kocha mzuri mwenye misingi mizuri sana ya kumtraining bondia na kumbadilisha. Kwanza sina mengi sana ila kwamba mimi mwaka huu nataka niufunge vizuri. Kwamba mwaka huu hamna mechi hata moja nilopoteza hapa Tanzania. Nadhani wafans wangu wananifahamu kwa wingi sana. Na nilikaa kidogo chimbo kidogo Azam TV kidogo ile kwa game zangu hazionyeshi, ila mashabiki zangu msio na wasi, niko fiti tena zaidi ya jana, na tukutane kwenye hiyo tarehe 26 usiku wa discipline. Mimi naweza kusema discipline, discipline, discipline inabidi iendelee. Mashabiki zangu msikose tarehe 26 usiku wa mabingwa ndani ya Arusha, hapo kati hapo Chuga hapo, au sio? Naenda kumfundisha discipline mtoto mdogo Yohana Mchanja. Yohana ni dogo janja. Ila kaa utambue kwamba mvua inayokuja, pupu unayekuja, timu Blue Fire Nyuki, Mchanjo hapa OG nakuja kwa wingi sana. Kwa hiyo mashabiki zangu nikipenda muhudhurie kwa wingi sana, mje kuangalia pale ninavyompa ule mtoto Yohana Mchanja. Nadhani kuna zawadi nimemwandalia, ila kwa leo siwezi kuitaja, ila sikio nitaifanyia kama surprise. Ila kwamba hawezi kutoboa, yani akifika raundi ya 7 ya 6 da, yani kwamba aende kuchinja hata mbuzi kwa wafanya sherehe kubwa sana huko Tanga. Tanga na wataniwia lazi, ila kwamba niko fiti, nime training fresh chini ya usimamizi wangu kocha Mazimbo, ikiwepo na support zangu ambaye tupo hapa. Niko fiti, niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tano Tanzania ninachowaambia kwamba hii wasikose. Yaani wasikose timu Mchanjo wanavyoingia tarehe 26 kwenye usiku wa mabingwa. Mashabiki zangu wasikose, wa Tanzania na vitu vipya. Yaani na vitu vipya from, naweza kusema from Johannesburg. Sababu game ya mwisho ilienda kupigana Johannesburg. Sasa vitu vya Johannesburg ndio navileta hapa Tanzania kwa Watanzania pale Arusha. Oa wanachuga wote, oa Chuga hapo, Chuga Arusha hapo kwa wingi sana, yani kwa wingi, yani timu Mchanjo yani Mchanjo OG, yani nakuja nikopo na wanangu wote yani. Kwa hiyo ni kwamba ni Yohana kayakanyaga, yani kwa ufupi kaingia choo cha watoto. Kwa ufupi kaingia choo cha watoto. Bwana Yohana Mchanja, discipline, discipline, discipline isubirie mdogo wangu. Sababu mwaka huu mimi sina kupoteza mpaka sasa nikiangalia time, dakika, siku naona inachelewa. Bwana mashabiki zangu, wewe njoni muone ninavyompa mtoto chai wewe na Mchanja. Tampa chai na chapati na mandazi, uende kwao kabisa, aende kunywa. Bwana sina mengi sana. Ila kwamba mimi nachoombea ni uzima tu. Mungu afanye wepesi mabondia wote. Ape afya njema, nguvu njema mpaka siku ya fight. Bwana Mungu atusimamie na amsimamie promoter Semunyu. Shukrani nyingi sana ziende kwake Meja Semunyu. Shukrani nyingi sana ziende kwake kwa kuinua mchezo wa ngumi, tasnia ya ngumi. Vipaji vipo mtaani na vipati fursa. Bwana kazi kazi, kazi kazi. Discipline, discipline. Oya, kazi kazi.
Mimi naitwa Mazimbo Ali. Kwanza nimshukuru Mungu mpaka kipindi hapa nimefikia hapa, kwa yote ambayo Mungu anatusaidia mpaka sasa. Tunafanya mazoezi vizuri, tumeanza mazoezi vizuri na bado tunajiandaa kwa ajili ya shindano hilo la tarehe 26 ambalo litachezwa kule na hapa Arusha. Kila siku Haidari anabadilika, sababu tumeanza mwanzo nilipokuwa naye, nilipomchukua nadhani ni game kama hata 5 6. Na katika game ambayo amecheza wakati yuko kwangu ni game moja tu ambayo alitoa draw na Baina Mazola pale Mlimani City pale. Lakini game zote aliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kiwango chake kinazidi kuwa, naamini kabisa kiwango chake kinazidi kwenda mbele, kinakwenda mbele, na naamini katika Hii game ambayo itachezwa atafanya vizuri na Watanzania wategemee ushindi kutoka kwa Haidari na wana Dar es Salaam, sababu tunawakilisha na Dar es Salaam, sababu tunakwenda kucheza na bondia kutoka Tanga. Kwa hiyo na wana Dar es Salaam wote waamini kabisa kwamba tunaenda kufanya vizuri na tuombee dua tumalize mazoezi yetu vizuri mpaka hapa tulipofikia, tuweze kufika siku ya mashindano tukiwa tuko salama tu, ili tuweze tukatoa ubingwa kule. Anachoambia wategemee mashindano, wategemee game nzuri kutoka kwa bondia wangu, na naamini kabisa kwamba mashindano kwa sababu yameandaliwa na promoter Semunyo ambaye ni mtaalamu wa kuandaa mapambano, naamini kabisa mabondia wengi watafanya vizuri. Amini kabisa wategemee burudani nzuri kutoka kwa bondia wangu Haidari Mchanjo. Yaani vile technique, tactic, naona all always kila kitu kitafanyika siku hiyo. Nadhani mambo yatakuwa mazuri kabisa. Hilo sio tatizo. Yaani mimi napenda kwamba niangalie, sababu Tanga wanajua, makocha wa Tanga wanajua, wachezaji wa Tanga wanajua mimi Mazimbo, na wanajua kazi zangu hivyo. Wajue kabisa kwamba mimi ninachokuja kule ni kwenda tu kuangalia mbuga za wanyama.
Kwa majina naitwa Swahib Ramadhani, nadhani ni bondia wananifahamu wengi yani. Kwa hiyo Haidari Mchanjo huyo sijui ndo Mchanja, aisee ajipange sana. Nadhani jimu ya Mazimbo haina kazi mbaya, yani haina kazi mbovu.
Ya nature.
Yani haina kazi mbovu. Hii ndo jimu ya Mazimbo.
Ya.
Kwa hiyo hapa Haidari Mchanjo nadhani tumemwandaa vizuri. Aisee huyo Mchanja ajiandae, yani ajipange. Na kama ameshaambiwa kumaliza raundi ya 6, kama hajafanya mazoezi, hata hizo 6 hawezi kufikisha. Nadhani hizo 4 tu zinaweza zikamtosha. Kwa hiyo ajipange sana aisee.
Kwa jina naitwa Haruna Hamza Nyamafu. Haidari Mchanjo ni bondia mzuri, mimi mwenyewe namjua, nimecheza naye sparring, japokuwa ni bora zangu na kanifundisha kwanza mwanzo footwork, miguu, kila kitu mpaka nifikia kwenye hatua ya kucheza naye sparring. Haidari Mchanjo ni bondia mzuri, atampiga huyo nanili Mchanja raundi ya pili tu. Tunamaliza mapema, tunaingia zetu kula bata. Wanatanga cha kwanza Tanga nyumbani. Mimi nimzaliwa Morogoro lakini Kiomu Tanga. Wanatanga kule tutawapelekea surprise tu mapema tu. Mapema tu raundi ya pili tumemaliza mchezo, haina mbambamba.
Majina naitwa Hasani Hamisi. Ushindi tu, kazi kazi, nyumbani huko tunaenda kuchinja, anaenda kufa huyo, haponi, si tupo vizuri zaidi yake. Kazi kazi, hatuna mengi.
Kwa jina naitwa Grayson Gregory Mtalemwa. Kama unavyoniona hivi, kijana anafanya kazi huyu. Yaani mimi napenda kuwataarifu Wanatanga wote wakae mkao wa kula. Yaani siku hiyo sijui itakuwaje. Mimi najua tu kama unavyoniona nimesimama hivi, huyu kijana anaenda kufanya kufuru. Ila mimi ninachokiomba kama ni kuongeza round waongeze mpaka 12, lakini ya tatu naona mtu amedondoka. Ya? Na mkitoka hapo nitafute mimi. Wewe nitafute kwa njia yoyote ile. Piga simu kwa njia yoyote ile. Nitafute Bob G atakwambia round ya kijana naua huyu. Kijana naua. Huu mchezo mpunguzie kazi ujue. Watu wanapigwa vitu huko. Kazi kazi. Sasa huyo dogo huyo. Yaani mimi ningelikuwa karibu naye ningemnongoneza nikamwambia oya, we jitoe tu. Kama ni kuumwa si unaumwa tu siku moja mambo yanaisha. Lakini mambo unapojipeleka huku unaweza kukuta ndio umemaliza mchezo wa ngumi huo. Mwelekeze, nenda kamwambie kabisa kwamba tuko njiani. Hapo hakuna kulala hapo. One, mtu ameondoka. Raundi ya asante.
Mtazamaji wa Jemedari TV, hiyo ndio habari ya huku Ulongoni, na umemsikia Haidari Mchanjo pamoja na wadau wake huku nyuma kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la kimataifa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 kule jijini Arusha. Wanakuambia hivi, mbuzi hang'ati wala nyoka hafuniki na tenga. Mimi naitwa Hamadi Kombo, kumbuka nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV, na kule Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Tunasema hivi, usiku wa mabingwa acha inyeshe.